Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Goma, Ijumaa hii Februari 2, 2024, utulivu wa mji wa kitalii wa Goma ulikatizwa ghafla na milipuko ya mabomu kutoka Alliance Fleuve Congo na M23. Masisi, Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF wasonga mbele, Corneille Nangaa akiongoza mipango. Wakimbizi wengi kutoka Shasha, Kituva, Bweremana ndani ya mji wa Minova leo tarehe 3 mwezi wa pili 2024 waonekana kwa wengi kukimbilia Sake. Naam, ungana na mimi ili kuweza kupata habari zetu zote hizi za moto kabisa kutoka huko Kivu ya Kaskazini. Na hizi ni habari ambazo zimetendeka jana na leo, ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa pili 2024. Tunakuletea habari hizi baada ya utafiti wa kina. Tuanze na mji wa Goma.
Hapa ni Mugunga kwenye bombe imeanguka sai sai tu,
Mapema Ijumaa Februari 2, 2024, utulivu wa mji wa kitalii wa Goma ulikatizwa ghafla na mlipuko wa mabomu mawili kutoka Alliance Fleuve Congo na M23 na kusababisha uharibifu mkubwa wa binadamu na mali zao.
imeisha piga déjà mzee mwa hivi, imeshabomola manyumba.
Tukio hili lilifanya mchana kweupe karibu na shule ya msingi ya Nengapeta iliyopo wilaya ya Mugunga kaskazini magharibi na jirani ya kambi ya Lushagala. Kwa mujibu wa taarifa za awali zilizokusanywa na Baraka1 TV, bomu la kwanza liliharibu nyumba katika wilaya ya Mugunga na kusababisha watu watatu kujeruhiwa na kusababisha pia uharibifu mkubwa wa mali. Shahidi wa eneo hilo alieleza kuwa tukio hilo kuwa la machafuko, akiangazia mshtuko mkubwa ambao jamii ya maeneo hiyo ulikutana nao. Sambamba na hilo, bomu jingine liliripotiwa karibu na kambi ya Lushagala na kusababisha hofu kwa wakaji wa maeneo hayo, kinasema chombo cha uhakika kutoka maeneo hayo ya Goma. Dalili za mashambulizi makubwa ya mabomu zimezidisha wasiwasi miongoni mwa wakaaji wa eneo hilo. Msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maeneo ya Goma ndiye aliyeweza kuzungumza na kusema kwamba mabomu hayo yametupwa na waasi magaidi wa M23 pamoja na muungano wa Alliance Fleuve Congo wakishirikiana na jeshi RDF la Rwanda. Matukio haya yanafuatia milipuko ya hivi majuzi ya mji wa Sake na shamba la Muhima huko Kiroche Jumatatu Januari 29. Walioshuhudia wanaripoti kuwa baadhi ya mabomu hayo yangeweza kutoka kwa M23, wakati mengine yanaweza pia kuhusishwa na jeshi la Kongo FARDC. Eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekuwa eneo la migogoro na makundi mbalimbali yenye silaha kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Hali hii inasababisha hali kuwa mbaya ya binadamu na ukosefu wa utulivu wa mara kwa mara. Hii ni Baraka1 TV.
Hapa ni Mugunga kwenye bombe imeanguka sai sai tu, imeisha piga déjà mzee mwa hivi, imesha bomola manyumba, imebomola manyumba.
Naam, hizo zilikuwa ni taarifa za jijini Goma. Naam, tuingie moja kwa moja huko katika tarafa ya Masisi. Masisi, Alliance Fleuve Congo M23 na RDF wasonga mbele, Corneille Nangaa akiongoza mipango. Na pia wakimbizi wengi kutoka maeneo ya Shasha, Kituva, Pamoja na Bweremana ndani ya mji wa Minova jimboni Kivu ya Kaskazini waonekana kwa wingi mapema leo Jumamosi tarehe 3 mwezi wa pili 2024. Vijiji kadhaa viko chini ya udhibiti wa M23 RDF na muungano wa Alliance Fleuve Congo katika eneo la Masisi. Muungano huo sasa unadhibiti barabara ya Goma kuelekea Minova na unapatikana pia katika hospitali ya Kirotshe kulingana na vyanzo vya matibabu katika eneo la hospitali hiyo. Inasema walishuka kwenye vilima mwendo wa saa 2 na dakika 30 mchana na saa 4 dakika 45 wakafika barabara ya Sake Minova huko Kirotshe. Hivi ninavyozungumza ni kwamba magaidi wa M23 na Alliance Fleuve Congo pamoja na jeshi la Rwanda RDF wanadhibiti vijiji vya Kirotshe, Shasha, Kihindo, Kituva, Bukobati na Nyamubigwa. Baadhi ya wakaaji ambao hawakuwa na njia ya kutoroka bado wako eneo hilo huku wakijifungia kwenye majumba zao kwa wasiwasi, na baadaye waasi wanalala Kirotshe, anaeleza Emmanuel, ni nesi katika hospitali ya maeneo hayo. Baadhi ya wakaaji wa jiji la Sake walisafiri jioni ya leo jijini Goma ili kuweza kuepuka na vita ambavyo viko vinaendelea katika maeneo yote ya huko Minova, Masisi, jimboni Kivu ya Kaskazini. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC lilihakikishia Ijumaa Februari 2 kwamba linawafuatilia waasi na kuwasukuma nyuma ili kuendelea kudhibiti katika maeneo yote ambayo tayari walikuwa wao wameshayachukua. Katika mipango yote, huyu hapa Corneille Nangaa akiongoza waasi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na jeshi la Rwanda kusonga mbele na hakiwa katika mipango yao.
Vendredi au soir, nos forces ont pris Shasha et bien entendu, les forces de l'Alliance servent déjà aussi.
Hebu tumsikilize. Hii ni Baraka1 TV.
Notre stratégie est maintenant. Vendredi au soir, nos forces ont pris Shasha et bien entendu, les forces de l'Alliance servent déjà aussi Sake. Notre stratégie est
Taarifa zote hizi ni za uhakika na za ukweli kabisa kwamba Corneille Nangaa amerudi tena na ndiye anayepanga mipango yote ya waasi ili kuweza kuendelea kudhibiti maeneo mbalimbali. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, endelea kusubscribe na kulike na kushare Baraka1 TV. Na pia tuna magroup mawili, group la Baraka1 TV Worldwide Supporters ni kwa ajili ya wale wote ambao wako tayari kuendelea kusupport Baraka1 TV, na pia kuna Baraka1 TV Info kwa ajili ya kupata habari zetu za moto kila siku. Mimi ni Wajabu Kiza Kabonga.